Siku zako za kujifungua zimekaribia. Una mpango gani? Tayari umekwisha jipanga? Niko tayari daktari. Ina maana ulikuwa unamaanisha kwamba siwezi kujifungua kawaida? Ni mpaka niweze kufanyia operation? Kwani mtoto amekaa vibaya sana? Kiukweli kama hakutokuwa na mabadiliko mpaka Alhamisi, itabidi tu ujifungue kwa njia ya operation. Hautoweza kujifungua kawaida, kwa sababu hii itakuletea athari kwako wewe pamoja na mtoto. Tafadhali usiwe mbishi, fuata kile ninachokuambia. Sibishani na wewe daktari, lakini nilikuwa nauliza maswali kwa sababu nilitamani sana kujifungua kwa njia ya kawaida na sio kwa njia ya upasuaji. Lakini kama katika mpaka ultrasound ya jana inaonyesha hivyo, basi hakuna shida, nitakuwa mvumilivu nikiwa namuomba Mungu, labda miujiza inaweza kutendeka. Hapo katika miujiza ambapo inaweza kutendeka, nilitaka nikuulize swali. Hivi una uhakika kweli wewe uwasiliane na Dr. Grace? Unajua ule ukaribu ambao mlikuwa nao ni ukaribu ambao ni kama watu ambao mnajuana. Usinione ajabu kuweza kukuuliza maswali haya. Unajua kwa sasa hivi kuna sekeseke linaendelea. Dr. Grace anatafutwa na polisi. Na ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamu na bado unaficha ficha, kiukweli itakuja kukuletea matatizo. Na kwa kweli sasa hivi unang'aa. Sijui ni kwa sababu gani unaniuliza hili swali kila wakati. Hivi nikuulize daktari, kama ninavyokuja hapa hospitali na kuzungumza na wewe kama mtu ambaye nafahamiana na wewe, nafanya makosa? Dr. Grace amefanya kitu gani? Alikuwa ni mtu mwema sana. Alikuwa anatuhudumia vizuri pindi tunapofika hapa. Hebu niambie, kwa nini unanichunguza kiasi hiki? Kosa langu mimi ni nini mpaka napata mashaka ya kuweza kuja kujifungulia hapa, kwa sababu unaonekana kama vile una mpango ambao sio mzuri? Mbona umepaniki? Mimi nimekuuliza tu kwa sababu kiukweli polisi wamekuwa akija hapa na kumfuatilia Dr. Grace. Nimekuuliza ili kama kunajua chochote uende polisi kule na kwenda kusema, usije ukakuta wewe unajichimbia shimo lako mwenyewe, lakini unaonekana umepaniki. Sikuwa na maana mbaya, mimi nakuuliza tu kama unafahamu mahali alipo, manake hata polisi wenyewe hicho ni kizungumkuti kwao. Sio kwamba nimepaniki, lakini suala hili umekuwa ukiniuliza sana, mpaka wakati mwingine mimi najiuliza shida yangu iko wapi? Kwa nini unakuwa unanichunguza namna hii? Mimi ni mgonjwa, nimekuja hospitalini kwenu kwa ajili ya kutibiwa, lakini maswali ninayoulizwa ni ya binafsi. Hicho ndo kinachonishangaza mimi. Na kama ni polisi wanamtafuta, waache polisi wafanye kazi yao, labda watampata huku anakomtafuta. Na kwani alifanya nini? Aliua? Hapana, usinifikirie vibaya, mimi nimekuuliza tu, lakini kuhusu alichokifanya mimi sijui, ila ninachojua anatafutwa na polisi.
Hili swala la kumtafuta huyu msichana Dr. Grace ni sawa sana kupoteza muda, kwa sababu tumeulizia mpaka balozi ya nchi ambayo aliyopitia wenyewe hawajui yuko wapi. Hili jalada mimi naona tuweze kuliweka kando na tuendelee kutafuta tu wahalifu kama tulivyokuwa tunatafuta, kwa sababu kama mtu ambaye hatufahamu mahali huyu mtu alipo, ina maana kwamba hataki mtu yoyote aweze kufahamu na hakuna mtu yoyote ambaye ana taarifa zake. Kama familia yake imeuawa, maana yake hatuna mtu ambaye tunaweza kuanza naye na kumuuliza.
Hiyo ni kweli kabisa, Afande Juma. Mimi naona hili swala tutakuwa tunapoteza muda wetu tu na kupoteza masaa mengi kazini kuweza kutafuta vitu ambavyo hatujui mahali pa kuvipata. Mimi naona hili jarada tuweze kuliweka pembeni, na ikitokea labda tunapata mwongozo wa kitu chochote, sasa tunaweza tukafungua haya mashtaka tena upya. Lakini kwa sasa mimi naona ni swala tu la upotezaji wa muda na kuchunguza kitu ambacho hatujui tunachochunguza ni kitu gani. Sasa hata tungekuwa tumempata mmojawapo, huyo mwingine alishakufa tayari, alitangulia mbele za haki, na huyo mwingine hatujui amekwenda wapi.
Mimi naamini kama kutakuwa na wahalifu wengine hapa nchini, tutawatambua tu. Sisi ni jeshi la polisi, lazima yupo msamaria mwema ambaye atakayetokea huko na kuja kutupatia taarifa. Lakini habari ya kufuatilia kitu ambacho hatujui mwanzo wake uko wapi, mwisho wake uko wapi, ni upotezaji wa muda. Tuna vitu vingi sana vya kufanya na tuna mambo mengi sana kuweza kufuatilia kuliko kufuatilia kesi mfu. Hii ni sawasawa na kesi mfu, kwa sababu hili jalada tunaloshughulika nalo hakuna hata mmoja wao anayepatikana.
Na mimi naona kabisa kama alitishiwa maisha, ni ngumu kabisa kuweza kurejea hapa baada ya kuona kwamba wazazi wake wameshauawa pamoja na wadogo zake. Hawezi tena kurudia hapa, ni lazima ataweza kwenda kujificha ili mradi haya majangili yasiweze kumpata. Sasa kama kutakuwa kuna ujangili ambao unaendelea, maana yake tutaweza kuukamata kwa sababu bosi wa majangili tayari ameshatangulia mbele za haki.
Mimi nadhani hili jarada ni kuliweka pembeni, na tutakapopata kithibitisho kama nilivyosema hapo awali, basi tutafufua kesi hii.
Mamdogo, nilikuwa nimekuja nataka kuongea na wewe. Najua mambo ambayo niliyoyasema na kuyafanya sio mambo mazuri. Hata wewe pia najua hukupendezwa na namna ambavyo nilivyokuja kwako. Lakini ile pesa ambayo umeitaja pale kwa kweli ni kubwa sana. Hicho kiwango ni kikubwa sana. Nilikuwa naomba uweze kwenda kufuta hayo mashtaka. Nitalala na njaa. Yaani huwezi kuamini mimi na mume wangu tumeanza kufarakana kwa sababu ya pesa hiyo. Mimi najua wewe ni mwanamke na kama hauna familia siku moja utakuwa na familia. Hebu nifikirie katika hilo. Yaani hata bila aibu kabisa unakuja hapa na kuanza kunipigia kelele. Unataka kuongea na mimi. Kama ungekuwa unataka kuongea na mimi kule polisi ulienda kufanya nini kwenda kunishtaki? Ina maana si ulikuwa unataka mimi niweze kukulipa hiyo milioni 1? Na kama ningekutwa na hatia manake si ningekulipa hiyo milioni 1? Eti wewe mama. Ah, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, si ndio? Sikiliza nikwambie mamdogo, pesa utailipa. Sijui mamkubwa, sijui shangazi, sijui kindumbwendumbwe, sijui kitu gani. Hiyo pesa utailipa. Ulinipotezea muda wangu kwenda kunilaza kule magereza. Anti, hata kama ukitaka nikupigia magoti, mimi niko tayari kuweza kuyapiga magoti, lakini hiyo pesa ni nyingi. Kwa kweli nitaitoa wapi? Niangalie mimi. Usifikiri nilivyokuwa nahitaji hiyo pesa kweli nilikuwa nayo. Hivi nikwambie dada yangu, nilikuwa natamani hata kuweza kununua nguo katika ili duka lenu zuri, niweze kuvaa suti ya kupendeza na kuonekana nadhifu, lakini mdomo wangu mimi najua ndio ulioniingiza katika matatizo. Mamdogo, nisamee, nisamee jamani, na kuomba tuende kule polisi ukafute hiyo kesi. Wewe mwenye pua kama mshoba mshoba, nitakukata ngumi moja wewe. Unataka kunichezea mimi? Yaani wewe ukanilaza katika baridi alafu sasa hivi uje uniambie kwamba sina pesa. Twende polisi tukafute kesi. Nakwambia hiyo pesa utaitoa na nenda kamwambia huyo mume wako kama mtauza nyumba yenu, kama mtauza watoto wenu, kama utamuuza huyo mume wako, mimi sitaki kujua. Lakini ninachotaka pesa na kunipotezea muda wangu. Usitake kuniletea manjegeka hapa. Ukataka kuniletea mambo ya cheusi chekundu. Yaani umenivalia lemba kama unakuja msibani. Ninachotaka pesa yangu mamdogo. Changamka, kalete pesa hapa.
Mama, mbona umeonekana kama mtu usiyekuwa na furaha? Una shida gani mama yangu? Ni kitu gani ambacho kinachokuumiza roho? Unajua unaweza kuongea na mimi. Mimi ni msiri wako. Kama una chochote cha kuweza kuniambia, hebu niambie.
Hapana mwanangu, mbona mimi nina furaha tu na najisikia kabisa mtu mwenye amani. Lakini nilikuwa hapa na wasiwasi na dada yako Mage huko alipo peke yake. Nilikuwa nafikiri labda mmoja wetu angeweza kwenda kule. Unajua Mage ni mtu ambaye hapendi mtu akimletea utani. Sio mtu ambaye anapenda mtu akiwa anamfanyia ujinga ujinga. Anaweza kusababisha matatizo mengine. Juzi ameweza kulala magereza na kuweza kutoka. Sijui kitu kingine kitakachompata.
Ah, yaani mama bwana, unakaa kwa mawazo kwa sababu ya Mage. Mage mama ni mtu mzima. Mage anaelewa kila kitu anachokifanya. Kiukweli hata mimi ningekuwa katika viatu vya Mage, ningefanya kila kile ambacho alichokifanya Mage. Mama, mtu anawezaje kukutukana? Anajua mahali tulipotoka. Anajua shida tulizopita. Anajua tumepanda milima na kushuka mabonde pamoja. Hapana mama, hatuwezi kumruhusu mtu akaweza kukufanyia chochote kitu kibaya. Sisi ni familia moja, tunakupenda mama yetu. Wewe ni jasiri, mwongoza njia wetu.
Najua wanangu mnanipenda, lakini wanangu, mimi ninachotaka ni muweze kujua namna ya kupuuzia hasira zenu, kwa sababu watu huku mjini watu wafanya muweze kuchanganyikiwa. Hebu niambie, kama huyo dada amekuja kwangu kanitusi kaondoka, kaja kutosha, akaja tena akaja akamfata Mage. Wanangu, mimi najua mnanipenda kwa moyo wote, lakini huko kwenda kupigana huku mjini sio kuzuri.
Mama, sijui hata nitakueleza kitu gani uweze kunielewa. Haya basi, ngoja mimi nikuache hapa niende. Na sijui huko dada atarudi saa ngapi. Lakini yule anaonekana kabisa kashafika mwisho. Maanake amechoka.
Ni kweli kabisa, dada yako amefika mwisho na muda wowote ule atawaletea watoto, mtakuwa mama wadogo. Yaani mjomba, nina wasiwasi, sijui kama Emily atakubaliana na haya mazingira. Alishazoea mjini kule ambapo alipata kila kitu, na alizoea kukutana na baba yake ambaye alishazoea kumwandalia kila kitu. Hapa ndipo ninapomkumbuka Kisesa. Natamani kama angeendelea kuwepo, labda angeendelea kutulinda na kuweza kumpa mwanangu maisha mazuri. Sasa hebu angalia, Najiuliza Emily kesho atakapofika hapa itakuwaje? Atakubaliana na hii hali ya maisha ambayo niko nayo mama yake?
Unajua unachotakiwa kumwambia huyo mtoto ni ukweli, hali yako ya maisha ya sasa. Anatakiwa aelewe, kwa sababu hauna maisha mengine. Haya maisha uliyokuwa nayo hapa ndiyo ambayo unayo. Na tunavyokula haya masangarura, yaani tunakula mboga za majani, bado kidogo tukienda chooni huko tuoteshe mimea katika choo. Sijui kama ataweza, lakini itabidi aweze. Hana nafasi nyingine. Baba wote tayari kalasi. Hebu niambie, huyo mwingine unakwenda kuzika?
Yaani mjomba bwana, mimi nakwambia mambo mengine na wewe unaniambia mambo mengine. Mjomba, hata hujui maumivu yangu. Naenda kumzika nani? Kwani mimi nilimtuma? Huko alikoenda kuiba nilimtuma? Huyo hakuwa mume wangu. Alikuwa ni mtu ambaye aliyenisababishia matatizo. Ni DEAR X. Siwezi kumkumbuka mimi eti kwa sababu alikuwa anaenda kuiba kwa sababu yangu. Hapana mjomba, alipata kile ambacho anachostahili na nilifurahi sana kuondoka kwake.
Sasa nikuulize Meda, unanigombeza mimi? Mimi ndo nilikutuma ukapate kuhangaika na hao wanaume wote ulioenda kuhangaika nao. Yule mwingine ni kibabu, kilikufa na magonjwa. Huyu mwingine ni kijana ambaye ni jambazi sugu. Mimi sikukutuma, na hayo yote ni matatizo yako. Na wewe kwa sababu ndiye ambaye ni chanzo cha hayo matatizo, inabidi ujue namna gani ya kuweza kutatua. Hapa ninayemhurumia tu ni huyo mjukuu wangu Emily, kwa sababu yeye hahusiki. Ameingia katika matatizo ambayo wewe mwenyewe ulienda kutengeneza, hukutuliza akili.
Mama, nimekuita hapa kukuambia kwamba nakupenda sana mama, na kwa kweli nimekuwa ni mtoto ambaye ni msumbufu. Ulikuwa ukiniambia chochote mimi siwezi kusikiliza, lakini mama, naelewa sasa hivi namna ya kuweza kuwa na nyumba, ya kuweza kukaa na mwanaume ambaye mama ananifuga mimi kama mtumwa. Najua mama, wewe ukiongea naye naweza kupata uhuru wangu. Tafadhali mama, nimechoka kukaa huku ndani. Natamani kuweza kutoka nje na kwenda kuhangaika kama wanawake wengine. Hana maisha mazuri. Sasa nitakaa huku ndani mpaka lini? Madina, umeniita mimi mama yako nikatoka huko nilikotoka, eti kuja hapa nije niongee na mume wako. Huyo mume wako amenioa mimi. Wewe si unalala na mume wako kitanda kimoja? Umeshindwa kukaa chini na kuongea na mume wako. Ni baba yako huyu au ni babu yako? Unamuogopa? Madina, mimi nimefunga kibanda changu, nimeacha wateja, nikaja hapa nikafikiri ni kitu cha maana, unakuja kuniambia niongee na mume wako. Madina, mbona huna adabu wewe? Unajua mimi ni mama yako, unanitukanisha mimi mama yako nikae na mume wako. Sasa mimi ndo naweza kumwambia mume wako mambo ya kumpangia nyumbani kwake? Mama, nisamee kama nitakuwa nimekosea, lakini nimeona wewe ni mzazi wangu na wewe na huyu mume wangu mnaelewana zaidi. Mama, sina uhuru huu ambao unafikiria mimi ndio tunalala kitanda kimoja mama, lakini mume wangu hawezi kunikubali wala kusikia sauti yangu. Kila ninachoongea kutoka katika kinywa changu mume wangu anakiona kama ni kitu cha uongo. Lakini mama, nimechoka kukaa huku ndani. Mama, naomba nisaidie. Mimi sio mtumwa, sio mfungwa, ni mama wa mtoto wake mtarajiwa. Tena kabla hujaongea tena kitu kingine, Madina, nisije nikanyanyua mguu nikakupiga nao hapo shingoni ukapotea. Tena unaniambia eti mama hawezi kusikia sauti yako. Sauti yako ina nini? Sauti wewe haitoki, umebanwa na mlango, wewe ni mjusi kafiri. Hey, Madina, tena hata siku moja usije ukazoea tena kuja kuniita kuniambia mimi upumbavu. Mimi nina nyumbani kwangu, mimi nina kwangu. Yule mdogo wako anaweza kuja kunifuata na kuniambia chochote nikamsikiliza, kwa sababu mimi ni mama yake. Lakini wewe una mji wako, tengeneza mji wako, mpende mume wako, zungumza na mume wako. Nadhani nimemaliza.
Mwanangu, ni kweli nilikuita kwa sababu nilitaka niweze kumaliza hili jambo la kifamilia la mfarakano katika familia yetu. Wewe unajua kabisa sisi hapa nyumbani hatuna ule umoja kama familia nyingine ambazo ziko nazo, na ninajua kitu ambacho umebeba katika moyo wako dhidi ya mama yako sio kitu kizuri, kutokana na ile hali ambayo mama yako aliyokuwa anakufanyia ama vituko mama yako alivyokuwa anakufanyia. Mwanangu, nataka tuweze kuyaweka mambo hayo sawa.
Baba, huoni kama utakuwa unapoteza muda? Mama yuko tayari kuweza kulitatua hili, kwa sababu mimi siko tayari kabisa kuweza kuzua mzozo mwingine. Nilipata amani yangu nilipokuwa mjini, na kwa sasa kwa sababu nina kazi naweza kujihudumia na kukuhudumia baba yangu. Mimi naona sina haja kabisa kuweza kukaa chini na kuweza kuzungumza.
Kwa sababu mama anaweza kutoa kauli nyingine ambazo zikanifanya nikazidi kuchukia na nikapotea kabisa, hata huku nyumbani nikawa siji.
Usiseme hivyo mwanangu, sisi ni familia moja na nadhani mama yako amejifunza. Nilijitahidi kuweza kuongea naye na alijaribu kuweza kukupigia simu lakini ukawa ushiki simu. Akanibembeleza mimi niweze kukupigia simu, nikaona sio vyema kuweza kuongea mazungumzo haya ya familia katika simu. Ndio maana nikakuomba siku 2 za kuweza kukaa hapa nyumbani ili tuweze kutatua changamoto hii mama. Nadhani kila kitu kitakuwa vizuri tu na kitaisha vizuri.
Kama itakuwa hivyo na kutakuwa na mabadiliko, kwa kweli baba, mimi nitafurahi. Lakini kama kutaonekana hakuna mabadiliko, itabidi niachane na hilo na kuweza kuondoka. Baba, amani ya moyo wangu mimi ni nzuri na nailinda amani ya moyo wangu. Mama amenilaani kwa kila njia. Hata nikijaribu kujiweka karibu na yeye, alikuwa hawezi kunipatia nafasi. Aliniita mimi kama mtoto wa laana. Na mshukuru Mungu niliweza kuyapinga maneno yake ili asiweze kuathiri njia zangu huko mjini. Mwanzoni kidogo niweze kuchanganyikiwa, lakini baadaye nikajitafuta na nikajipata.
Na kuelewa mwanangu uchungu ulioubeba, lakini nisamehe mimi pia kwa ajili ya mama yako. Sikuweza kukulinda pindi mama yako alipokuwa anatoa maneno hayo, lakini nadhani mwisho wake sasa umefika na utakwenda kupata amani na utarudi huko mjini salama.
Yaani mama panaonekana kabisa, yani dada huko mjini mambo yamemwendea vizuri. Unajua mama, dada amekuja kama mzungu hivi. Yaani amekuja amependeza kishenzi.
Unaongea vitu gani wewe? Ni malaria imepanda huko kichwani. Dada gani ambaye amekuwa kama mzungu? Kuna mzungu katika familia yetu?
Tatizo lako mama, lazima uanze kuleta ukaks kabla hujanielewa vizuri. Mama, namzungumzia Kibiriti Ngoma yuko mjini. Mama anaonekana sasa hivi mambo yake kabisa ni mazuri. Kwa sababu mavazi aliyotupia alafu alivyotupia vi mbwerembweta hapo vya gharama, mama anaonekana kabisa yani maisha yake yako shwari. Baba amekuagiza uweze kwenda kumpokea, alafu amekuja na mizigo fulani hivi mama. Inaonekana mule ndani. Yaani mapochopocho, mbona leo sibanduki hapa nyumbani? Na mpaka tuende wote huko mjini.
He, Kibiriti Ngoma mwanangu amekuja. Hayo mapochopocho atakuwa ni pesa ameniletea. Ameniletea mama yake pesa. Anajua kabisa mama yake ana shida ya pesa. Kumbe nilivyokuwa nampigia simu, alikuwa apokee ili aweze kuja huku kijijini kuja kunionyesha mama yake kwamba amerejea. Hey, afadhali. Yaani mwanangu amekuja. Tena na hili jembe na achana nalo kabisa. Mambo ya huku shamba. Kuweza kupiga jembe. Piga jembe mpaka kiuno kinalia kama kitenesi. Siwezani.
Mama bana, unafikiri kwamba unaweza kukiepuka kilimo? Yaani kilimo hapa ni bendera chuma, mlingoti chuma, ndo kilimo kimefika mahali pake. Kilimo hakiepukiki, ni uti wa mgongo mamangu. Wewe twende kule. Baba anakuita. Sasa ukifika pale, hey, mama wewe kwa unafiki ujambo. Sasa umeshaanza kumuita mwanao. Ina maana mimi nimegeuka tena sio mwanao. Ah, lakini mpango wetu ni mmoja. Mama, mimi ninachotaka ni kwenda naye mjini. Na wewe unachotaka ni pesa. Basi twende.
Angalia mtu ambaye anaongea. Wewe uende mjini unajua kuoga ukaenda huko mjini. Unafikiri huko mjini utakutana na mabibi kama uliobeba huko kijijini anakula ugoro? Wewe una kazi gani ambayo unaenda kufanya huko mjini? Hebu twende bwana. Nikamuone mwanangu. Hey, haimidiwe. Wacha niende.
Nilijua Kibiriti Ngoma anachukua likizo aweze kupumzika nyumbani, kumbe ameenda nyumbani kwao. Ah? I say, leo naweza nikalala hapa.
Ukalala hapa? Hapana bwana. Kwa nini ulale hapa? Ni lazima uweze kurudi nyumbani kwenu. Mimi nimekuita hapa badala ya kwenda hotelini. Nipike tule pamoja na kisha uende nyumbani kwenu. Ah, ulale tena hapa kweli? Sisi tuna kitanda kimoja na hicho kitanda nalala mimi na Kibiriti Ngoma. Haitokuwa vizuri wewe kuweza kuingia chumbani kwetu na kuweza kulala.
Melinda, ina maana mimi si mpenzi wako? Kwani nina kitu gani kibaya nikilala hapa? Jamani mpenzi, ni lini utanipa nafasi ya kuweza kuwa na wewe? Ni lini utanipa nafasi ya kuweza kukaa na kuweza kupiga hadithi na wewe, basi hata usiku mzima tukapiga hadithi tu? Mbona kama unanitenga hivi? Yaani kama mimi sina haki? Hebu niambie, ni kweli unaamua kuwa na mimi ama tu uko na mimi kwa sababu hauna njia nyingine ya kuweza kufanya?
Dina, mimi nakupenda na nimekubali kuwa katika mahusiano na wewe. Sio hivyo unavyofikiria.
Lakini kitanda hicho nalala na rafiki yangu. Sio vizuri wewe kuweza kulala hapo. Lakini pia mimi na wewe hatujaoana. Sisi ni wapenzi. Ni vyema wewe ukarudi nyumbani kwenu, na tukishaoana basi tukaanzisha familia, tutakuwa na kwetu huko, tutakuwa na uhuru. Lakini kwa hapa mimi sidhani kama ni sahihi.
Sawa basi mpenzi, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, unataka mimi nikuoe. Unataka kuolewa lini? Wiki ijayo? Maanake hayo yanawezekana.
Jipange na utakapokuwa tayari basi utaniambia, na mimi nitajiandaa, mimi na familia yangu kuweza kupokea ujio wenu.